Wambea.
Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia katika imani yako, sababu najua tunataka tuende pamoja mimi na wewe. Hii ni shughuli pambe za kitaa. Kama tulivyokuambia, tutakuwa na wewe popote ulipo, iwe Morogoro, Mwanza, Tanga, Shinyanga, popote pale, basi hata mkoa wa Dar es Salaam na vitongoji vyake. Leo tupo maeneo ya Mbagala, Kirungule kwa Selenge. Huku ndo tumekuja kukutana na shughuli pambe ya kitaa. Shughuli gani? Inahusu nini? Mimi na wewe nimekuambia sikufichi jambo, nataka nikuweke wazi. Hii ni shughuli ya komunio ya mtoto Grace. Familia imemwandalia sherehe nzuri ambayo leo wanampongeza. Nataka mimi na wewe ukajua ameandaliwa nini na anafanyiwa nini. Sababu hii ni Global TV, haikufichi kitu. Ili tuungane mimi na wewe. Nyunyiza, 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 pekecha, pekecha, tia uzito. Mimi na wewe, wewe na Global TV, twende tukajue Grace ameandaliwa nini. Tumpokee mtoto Grace. Hizo ndio baraka tunahitajika kumpa siku ya leo. Hao ndio mabibi Grace bwana. Niwapigie vigeregere. Karibuni mabibi kwa raha zenu kabisa. Ni siku ya kumshukuru Mungu na kufurahi kwa ajili yake. Hao ndio mabibi Grace kwa ajili ya Grace wao. Mgeni mwalikwa, keki inapokatwa kigeregere ndio baraka yako kwa ajili ya sakramenti. Inua kisu juu, usikate kwanza. Tuinue juu. Asante DJ, asante baba kwa siku ya leo. Naomba uende ukambariki mwanangu aendelee kuwa mtoto mtulivu. Amepata hii ya kwanza, basi Mungu mbariki aendelee kupata na zingine na zingine. Kwa ajili ya siku ya leo, Mungu mfanye awe na moyo mzuri na mtulivu na mwenye kujielewa, radha yake tamu kama keki hii, aiende ikawa sakramenti kwake. Naomba tukate keki kwa pamoja, vigeregere mgeni mwalikwa.
Imeandikwa waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa waheshimu baba na mama.
Tushike baba na mama kipande kimoja tu. Mshike wote kwa pamoja. Hiyo hiyo moja ishike kwa mikono yenu. Baraka za mtoto zinategemea kwa wazazi. Anapompa baraka mtoto wao, sisi tupige vigeregere. Asante DJ. Asante. Grace, tunaomba choma keki alafu tuone unaanza kumlisha nani. Nani unaanza kumlisha siku ya leo? Sisi kwetu supplies. Tuone. Tupige vigeregere na makofi. Asante, naomba tuendelee na kumlisha baba, mlishe na baba naye na kumwambia asante kwa malezi na kuomba uendelee kuwa baba bora kwangu. Jamani, makofi kwa baba Grace. Tumpe baraka mjukuu wetu kipenzi, kama walivyo bibi zako, nawe ukachukue baraka hizo zote. Aya, endelea kuwalisha bibi zako moja moja.
Fire, baby.
1, 2, 3, cheers! Tunyisheni kwa ajili ya siku leo. Tupieni baraka kwa ajili ya siku leo.
You dey make me sit down, dey sing this song.
Nifunikia ameniweza na pumua kwa mipira.
Twende tukagonge cheers kwa pamoja.
Kiuno laini, chuchu dodo dodo, kitovuni kipindi, mtoto jojo jojo.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuambia, shughuli pambe sisi hatuachi kitu. Hapa tupo maeneo ya Kilungule kama nilivyosema mwanzo. Sasa nipo na Baba Glesi, yeye ndio mwenye shughuli hii. Atatuambia vizuri na tutaongea naye mengi, atatujuza. Bwana Yesu asifiwe Baba Glesi.
Milele amina. Habari za leo?
Habari za leo ni mzuri. Hii ni Global TV inatembea kila shughuli. Na leo tumeona kuna shughuli nzuri kabisa umemwandalia binti yako. Labda shughuli hii ni ilama, kwa sababu wengine hawaelewi maana komunio, na wanaoelewa pia wanataka kujua ulijipangaje na unajisikiaje kwa siku hii ya leo.
La kwanza na furaha sana kwa sababu huyu ni binti yangu na ni kitu kwetu watu wa Roma Katoliki ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Kwa maana hiyo leo anapokea Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza. Kwetu sisi tunaita komunio. Kwa hiyo hii ndio tumemwandalia sherehe yake hapa nyumbani, na kama inavyoonekana hapo kuna kula, kuna kunywa na marafiki, ndugu tulioalika. Kwa maana hiyo ni kujumuika pamoja, tunakufurahi na mtoto pamoja.
Hayo ndio maneno mazuri ya Baba Glesi. Baba Glesi, sio kama ulishindwa kuipeleka shughuli ukumbini, labda ni nini kilikuvutia ukaifanya shughuli hapa nyumbani? Ni kitu gani ambao wengine nao wanatamani kujifunza? Maanake kuna wengine labda hawalijui hili.
Mimi mapenzi yangu ni kufanya kitu kama mimi. Kwa hiyo nilichokifanya hapa ni kutokana na eneo langu, naona linanitosha, hata naweza nikafanya kitu kama hiki pasipo na tatizo wala kumgasi mtu. Kwa maana hiyo nitakavyopanga mambo yangu nitajipangilia vizuri na mke wangu, na ndicho kilichofanyika na ndicho kinachoendelea kufanyika mpaka sasa hivi.
Maneno mazuri ya Baba Glesi. Anakwambia hayo ndio maana yalomfanya yeye aifanye shughuli hapa nyumbani kwake. Kama unavyoona watu wengi wamejumuika naye, watoto wadogo, wakubwa, sababu wengine hata kama angepeleka kumbini wasingepewa kadi. Hii ni shughuli pambe za kitaa, na katika shughuli pambe hii ni mojawapo, sababu ni pambe imeandaliwa vizuri kabisa. Je, katika hili ulilolifanya, mengi tunajua mengi huwaga yanatokea hasa upande wa watoto. Wewe kama baba tunajua unajua kuikia familia yako. Unawaambiaje wale wa baba ambao wanachukulia watoto kama ni kawaida, hawawezi kufanyia mambo mazuri na wao wakajiona wana baba mzuri kama baba wewe?
Nachowaambia mimi wajifunze kutokana na hili tunalolifanya. Wanatakiwa wafundishe, wanatakiwa waelekeze na wanatakiwa wafuate vile vile taratibu za kidunia pamoja na hizi za kimungu. Wasiache chochote kinachostahili kufanyiwa mtoto, wamfanyie mtoto, wasimwache. Wakimwacha atasahau na kutokujua alipotoka na anapokwenda.
Asante sana Baba Glesi, asante mtazamaji wa Global TV. Kama maneno mazuri uliyosikia kutoka kwa Baba Glesi, lakini itapendeza tukimwona na Mama Glesi hata ukiwa naye pamoja, kwa sababu italeta raha sana. Mtazamaji wa Global TV, naomba tuingie ndani uone wageni waalikwa walivyokaa pamoja na wanavyoendelea vizuri na ubazi wa chakula.
Umetuita Yesu. Umetuita Yesu.
Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyokuambia, shughuli Pambe za Kitaa inaendelea kupiga hatua. Hii ni shughuli ya Mama Grace kwa ajili ya komunio mwanae, lakini kuna wageni wake ambao umewaona wametoka Kahama kwa ajili ya hii shughuli. Habari dada?
Salama, habari?
Nzuri. Watu wanataka kukutambua, watazamaji wa Global TV, wewe ni nani kwenye shughuli hii na upotoka Kahama mpaka hapa? Safari hii yote umeifunga kwa ajili ya shughuli au ni vitu vingine?
Mimi kwa majina naitwa Happiness Vargas, ni mama mdogo wa Grace, lakini vile vile ni mwanakikundi mwenzie na mama yake Grace, nikisimama kama katibu wa kikundi wa Together We Can.
Safari ya Kahama mpaka hapa ni kwa ajili ya shughuli au kulikuwa na jambo lingine unalifuatilia?
Hapana, safari ya Kahama mpaka hapa ni kwa ajili ya kumpa mwenzetu company. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya hii shughuli.
Asante. Huyo ni wa kwanza, naomba tumuulize wa pili naye ajitambulishe. Watazamaji wanataka kukutambua kwa majina yako, si unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Unaitwa Helen. Safari ya Kahama mpaka hapa ni kwa ajili ya hii shughuli ya Mama Grace au kuna vitu vingine?
Hakuna jambo jingine zaidi ya shughuli.
Beatrice, safari ya Kahama mpaka hapa ni kwa ajili ya shughuli tu?
Ndiyo, nimekuja kumsapoti mwanamke mwenzangu, rafiki yangu kipenzi.
Wanawake wenye upendo wa kweli utawajua. Asante. Pia tunamkuta dada mwingine naye amependeza. Mtazamaji wa Global TV anataka kukutambua kwa majina yako vizuri.
Naitwa Neema, nimetoka Kahama.
Umetoka Kahama mpaka hapa kwa ajili ya hii shughuli au kufuata biashara?
Hapana, nimekuja huku kwa ajili ya hii shughuli. Ni rafiki yangu kipenzi, nimekuja kumpa sapoti.
Huu ndio urafiki. Watu wanatoka mbali mpaka hapa kwa ajili ya kumsapoti rafiki yao. Lakini vile vile kuna muongeaji ambaye ana maneno mawili matatu kwa ajili ya kuiasa jamii na wanawake ambao hawajui kuishi pamoja vizuri. Sifa wanawake hawajui kuishi pamoja. Hebu turudi kwa mwenyekiti, yeye atuambie walijiunga vipi mpaka sasa wamefikia hapa. Moja kwa moja naomba nirudi tena kwako mwenyekiti. Kama tunavyojua kasumba ya wanawake, sifa kubwa tunavuma, hatuwezi kukaa pamoja muda mrefu, hatuwezi kuelewana. Lakini leo nyinyi kama wana kikundi, kwanza kikundi chenu kimeanza lini na upendo huu kweli mmeubeba vizuri mpaka leo? Unataka kuwafundisha nini jamii wasioweza kukaa pamoja kwa muda mrefu?
Sisi kama kikundi chetu tumeanza sasa hivi tuna miezi 6, ni kikundi kipya kabisa ambacho mwanzoni tulikuwa wamama 10 tu, tukawa tunajiita 10 Mamas, wamama wapambanaji, wamama majasiri. Siku zote tumekuwa ni watu wa kutiana moyo, mmoja akipata shida ama akiwa analia tutalia naye, akicheka tunacheka naye. Kikubwa tu katika kikundi chetu tumekuwa ni watu wenye upendo. Yaani tunapendana, mambo ya mengine mengine ambayo yasiyofaa tunajiweka mbali nayo. Ni wanawake ambao tunashirikishana fursa mbalimbali hasa za biashara na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo ni kitu mtu unaweza ukakiona kidogo kama kundi, lakini kupitia sisi pia tumekuwa ni chachu ya wengine kutaka kuingia kwenye kikundi chetu, tukabadili na jina tukakiita Pamoja Tunaweza. Kwa hiyo tukikaa kina mama pamoja na imani tunaweza kufanya kitu, na ile dhana iliyojengeka kwa watu kwamba wamama hawawezi kukaa pamoja wakafanya kitu kwa pamoja ikafutika kabisa. Kikubwa tu ni upendo, amani na mshikamano. Tunyenyukiane, mmoja akipata shida basi kama ni kulia tunalia naye, kwenye furaha kama hivi tunafurahi pamoja. Ni kikundi kinachobeba wamama kutoka Mwanza, kinabeba wamama kutoka Kahama, Dar es Salaam na sehemu nyingine. Kama hivi tumenyenyuka kutoka Kahama mpaka hapa kwa ajili ya shughuli, kwa ajili ya mwenzetu, tumekuja kumsapoti mwenzetu.
Ndio.
Kubwa zaidi na zaidi ni upendo.
Upendo. Nafahamu umemsikiliza vizuri sana mwenyekiti wa kikundi, anakwambia miezi 6 sio michache mpaka sasa, na bado mpo mnaendelea kuonekana mpo vizuri.
Asante, naitwa dada Hadija Ikombe Nyanda au kwa jina maarufu Mama Pili.
Hadija Bidada au Mama Pili, siku ya leo umeipokeaje?
Kwa leo nimeipokea vizuri na tunamshukuru Mungu kwa tukio hili la leo la shughuli ya mtoto wetu Grace.
Asante dada. Hii ni shughuli pambe ya kitaa. Je, kwa mtu anapofanya nyumbani inaongeza tamu gani zaidi kwa ajili ya kusherehekea na watu wa tofauti?
Kwa kufanyia nyumbani naweza kujibu kwa ufupi, inaongeza tamu zaidi kwa sababu unashiriki na watu wengi, majirani, watoto. Kwa sababu ni shughuli ya watoto, ukipata watoto wengi zaidi ni baraka zaidi.
Shughuli Pambe ya Kitaa, mambo yote yapo meupe kabisa. Unaanzaje kukosa kuangalia? Unaanzaje kukosa kuwa na mimi, mimi na wewe pamoja? Sasa wewe na mimi, mimi na wewe, mwanzo mpaka mwisho. Sio leo, kila Ijumaa tutakuwa mimi na wewe katika kipindi chako cha Shughuli Pambe za Kitaa. Hii ndio Global TV. Kwengine wapi? Unafuata nini? Baki na sisi, sisi tutaendelea kuwa na wewe. Shughuli Pambe za Kitaa namna hiyo, wala hatuna mambo mengi. Morogoro, Tanga, Mwanza, sisi tunafika, ili mradi iwe Shughuli Pambe ya Kitaa. Asante na kwaheri na kupenda. Mwah.
Mpo